Mkalimani kwa lugha ya ishara ni Philip Omondi. Na moja kwa moja tuking'onanga, tuanze na taarifa hii ambapo baadhi ya viongozi wa kidini nchini wametoa wito kwa serikali kuandaa mazungumzo na madaktari ili kuwaepusha Wakenya na ukosefu wa huduma za afya. Kauli za viongozi wa kidini mbalimbali zimetolewa wakati baraza la magavana pia likiwasisitizia madaktari kurejea kazini, kwani athari za mgomo wao zimeanza kusababisha maafa katika baadhi ya vituo vya afya kutokana na ukosefu wa huduma. Alan Ochanda anaarifu.
Siku ya 13 tangu kuanza kwa mgomo wa madaktari na bado hamna dalili za wahudumu hao wa afya kulegeza msimamo na kurejelea ala zao za kazi ili kuwaepusha Wakenya na mahangaiko ya kukosa huduma za afya. Viongozi wa kidini walitumia muda wao katika mahubiri ya Jumapili wakiitaka serikali kufanya hima kuandaa mazungumzo na madaktari ili kupata suluhu ya kudumu.
Huduma wanazozitoa madaktari na wahudumu wale wengine wa afya ni huduma ambazo ni za muhimu kwa maisha ya mwananchi yoyote, na wanapokuwa na kilio, basi ni vema watu waketi na waweze kuangalia kilio chao ni kipi na ni vipi wanaweza kushughulikiwa, ili wao pia wajione kama wanashughulikiwa na wanasikizwa na huduma wanazozitoa zinadhaminiwa na wananchi wa Kenya. Kwa hivyo mimi ningependa kuwatetea pia kwamba wasikizwe, na mahala ambapo serikali inaweza basi jambo hilo lizingatiwe na lifanywe.
Madaktari hawapo, wahudumu wa afya hawapo, kwa sababu ya kuvuta ni kuvute baina yao na serikali. Ni nani anateseka? Wanasema pahali wawili wanapopigana nyasi huumia. Nyasi ni kina nani?
Shinikizo hizo pia ziliungwa mkono na baraza la magavana kupitia mwenyekiti wa kamati ya afya Muthomi Njuki. Alisema mgomo huo ulioingia siku ya 13 leo umeathiri utoaji wa huduma za afya katika vituo vya mashinani.
Is a way of making a statement. By now we have heard you. Not only hearing you, we have felt you. We know you're crucial. We know your issues are not being met, and there's no way we can work retrogressively or any other way. We must work to ensure that your end of the bargain is met. Lakini na nyinyi rudini kazini ili watu wetu wawache kukufa.
Usiku wa siku ya Alhamisi wiki jana, jaribio la serikali kupitia mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kuandaa mazungumzo na madaktari ya takriban saa 7 liligonga mwamba na kukosa kuzaa matunda. Japo kunao magavana walitishia kuwapiga kalamu madaktari wanaogoma na nafasi zao kujazwa mara moja, viongozi wa kisiasa wametoa wito kwa mazungumzo ili kupata suluhu ya kudumu.
I'm just appealing upon the doctors. Kindly go back to the negotiating table. Negotiate. Wakenya, we want to be healthy. Malumbano ikiendelea kukua, we shall have a sick nation. And especially right now, there is a lot of homa, there's a lot of dust. And I think our people, let us maintain that's what we were doing sometimes back, washing our hands and even putting on masks.
And I'm asking the doctors to still negotiate, because in the union, the only survival tactic is the tripartite, and the tripartite is negotiation between the employer and yourself.
Pande zote mbili ziliafikiana kuunda kamati ya wawakilishi 13, 4 kutoka muungano wa madaktari, 3 kutoka Wizara ya Afya na wadau wengine wakiwemo baraza la magavana. Alan Ochanda, KTN News.
Naam, asante Alan Ochanda kwa taarifa hii.